Maandalizi ni mazuri, tunashukuru Mungu, sote tuko salama, japo baadhi ya wachezaji ni wagonjwa, lakini tuko nao pamoja. Ila kikubwa Watanzania watuombee mechi yetu ya kesho tuweze kufanya vizuri. Na kingine, sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejiandaa vema na mazoezi yetu leo ni ya mwisho. Na kingine labda naweza nikasema kikubwa, hakuna kingine zaidi ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusaidie katika mechi yetu ya kesho, kwa sababu mechi yetu ya kwanza ndio inaonyesha taswira ya group letu. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Mungu atusaidie katika mechi yetu ya kesho. Asante sana.
Ukweli ni kwamba tunawaheshimu. Ni moja ya timu kubwa kabisa Afrika. Senegal, ukizungumzia mpira wa Afrika huwezi kuwakosa Senegal. Lakini haina maana ya kwamba tutaenda kiwanjani na kuwaangalia wao wafanye wanachokitaka. Kwa sisi tumejiandaa, na ndio maana kuna maandalizi. Tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana nao na kuhakikisha kwamba tunajitahidi. Huwezi kupeleka jina lako kwenye hizo timu ambazo tunazizungumzia, mfano wa Senegal, kama hujapambana na timu kama hizo. Ni lazima uhakikishe kwamba wanapata challenge ya timu kubwa kama hizo ili kulisogeza jina la nchi yako katika maeneo kama ambayo tunayataka. Kwa hiyo timu imejiandaa vizuri. Tunafahamu Senegal wana timu nzuri, wana wachezaji wakubwa wengi ambao most of the people wanakaa weekend wanawaangalia. Lakini haina maana kwamba tutaenda na tuache wao watufunge. Kabla ya filimbi ya mwisho.
Swayama Gingwa Rubadubi kubwa, mwenyekiti wa roho ya Kinyangariro, Shubaka Ngemiti, roho ya Nzopata. Kesho hapa afe kipa afe nyani, zamu yetu Afukoni 2019. Jamani, uko nyumbani kama mna waganga au sio bwana? Kama sio waganga, dua zenu ziwe mzito. Sisi tuko hapa 30 Stadium Cairo, Misri hapa. Nishaleta waganga wangu na waganga wana visa na passport, wametoka Sumbawanga wamekuja hapa. Shuba ngemiti zao. Kesho kesho swalama.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kufika Misri vizuri salama salimini. Nasema asante na pia tuseme asante kwa afya njema. Nasema kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Star, itabaki kuwa juu na itabaki kileleni. Mungu aweze kuitia nguvu na wachezaji wetu wapate kuwa na nguvu. Yaani nasema msiogope, kila kitu kinawezekana kwa yeye. Mungu atie nguvu sana na mtabaki kuwa juu na mtabaki kileleni juu mawinguni.
Balozi, mwenyekiti wa Bunge Sports Club, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa sana timu yetu ya taifa ya Tanzania. Napenda nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imeifanya tangia mwanzo, hatimaye kesho tunafikia kileleni na siku nyingine zijazo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuungana na timu ya taifa ya Tanzania kuwatia moyo, kuwatia shime na kuwaambia kwamba tumekuja Misri sio kushiriki, bali tumekuja kushinda.